Kiukweli katika masuala au mashtaka mengi ambayo yanafika kwenye ofisi yangu kama mkuu wa wilaya ni masuala yanayohusu ardhi. Ardhi imekuwa ni changamoto sana katika wilaya yetu ya Iramba. Kesi ni nyingi mno, na kutokana na uhaba ama upungufu wa msaada wa kisheria katika wilaya yetu tuna wanasheria wachache sana. Kwa hiyo kumeibuka na matapeli ambao wanajiita mabush lawyer ambao tumeendelea kuwachukulia hatua, lakini bado wamekuwa wengi sana na wanapata nafasi katika jamii, kwa sababu kiukweli ni kwamba wananchi wanahitaji msaada huu wa kisheria kwa haraka sana na kwa uhitaji wao ni mkubwa mno ukilinganisha na msaada ambao wanaupata. Tunaamini kwamba kutokana na initiative hii ya Mama Samia Legal Aid, wananchi wetu wengi wataendelea kunufaika, wataendelea kusikilizwa, kusaidiwa msaada wa kisheria ili waweze sasa kujua wanaenda kulalamikia wapi, wanatakiwa kuwasilisha mashtaka yao au hizo malalamiko yao lini, kwa muda gani. Na naamini kwamba kuja kwenu katika wilaya hii ya Iramba kutasaidia kwa kiwango kikubwa sana kuwapa elimu wananchi wetu namna gani ya kulinda haki zao, lakini hata pale ambapo wanapokonywa namna gani ya kuzidai. Mimi napenda kueleza kwamba tujitahidi katika kusimamia na kutoa haki kuwa waadilifu. Moja ya jambo kubwa sana ambalo limepungua katika jamii yetu leo hii ni swala zima la uadilifu. Ni bahati mbaya sana kwamba hata wale ambao wanasimamia utoaji na usimamizi na utoaji wa haki bado wamekumbwa na tatizo hili la uadilifu. Wamepungukiwa na kitu kinachoitwa uadilifu. Matokeo yake ni kwamba rushwa imetawala na watu wengi wameendelea kukosa haki zao kwa sababu tu hawana fedha, hawana rushwa, hawana namna ya kuhonga ili waweze kupata haki yao. Kwa hiyo nitoe wito kwa watendaji wetu kwenye mahakama, watendaji wetu katika jeshi la polisi, watendaji wetu katika halmashauri, watendaji wetu wa ngazi ya tarafa, kata na vijiji ambao wanasikiliza malalamiko mbalimbali ya wananchi, kuwa waadilifu na kujitahidi kutoa haki kwa wale wenye haki, na yule ambaye hana haki ni vyema aelezwe tu kwamba bwana, hili sio haki yako, hata kama ana uwezo wa kifedha au ana uwezo wa kimamlaka na madaraka.